Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Suratul Baqara, darsa iliyopita tulisimama aya nambari 108, leo tunaondoka 109. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wadda kathirun min ahli alkitabi, wanatamani wengi katika ahlul kitabi, yani Mayahudi na Manasara. Wadda, wanatamani, kathirun, wengi, min alyahudi, min ahli alkitabi, miongoni mwa watu wa vitabu, yani Mayahudi na Manasara. Lau yarudunakum, wanatamani lau wengeweza kukurejesheni, min ba'di imanikum, baada ya imani yenu hiyo mlionayo ya Uislamu, kufara, wa kurejesheni muwe makafiri. Wanatamani hivyo. Si kwamba wanatamani muwe makafiri kwamba kwenye ukafiri ndio kuna kheri, hasadan min indi anfusihim, ni kwa husda tu zinazotokana na nafsi zao. Wanajua kwamba ukafiri si dini na yote anayeingia kule atakuwa na balaa mbele ya Mola wake. Kwa hiyo wao kukutamanieni nyinyi muwe makafiri si kwamba wanakupendeleeni kheri, ni husda zao tu, wanakupendeleeni muingie kwenye ukafiri, pamoja na kwamba wanajua ukafiri si dini inayokubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wadda kathirun, wanatamani wengi, min ahli alkitabi, miongoni mwa watu wa vitabu, yani Mayahudi na Manasara. Lau yarudunakum, lau wengeweza kukurejesheni, min ba'di imanikum, baada ya imani zenu za Uislamu, kufara, wakurejesheni muwe makafiri, wakutoweni kwenye dini. Wanalitamani hilo. Tena wanatamani kukuingizeni huko, hasadan min indi anfusihim, kwa husda tu zilizoko ndani ya nafsi zao. Tena min ba'di, wanakutamanieni mkufuru, baada ma, pale ambapo tabayyana lahumul haqu, ishawabainikia haki, weshajua kwamba Uislamu ndiyo haki, washabainikiwa na hilo, ukafiri ni batili, lakini wanakutakieni wao mwende kwenye batili. Fa'afu, wasameheni, wasfahu, na yafuteni kabisa hayo katika roho zenu, hatta yati Allahu biamrihi, mpaka Allah atakapoleta amri yake. Inna Allaha, kwani hakika Allah, ala kulli shay'in qadirun, juu ya kila kitu ni mweza. Wadda kathirun, wanatamani wengi, min ahli alkitabi, miongoni mwa watu waliopewa vitabu, lau yarudunakum, lau wengeweza kukurejesheni, min ba'di imanikum, baada ya kuamini kwenu huko, kufara, wakurejesheni katika ukafiri, hasadan, kwa chuki tu na husda zilizoko, min indi anfusihim, zinazotokana na nafsi zao. Tena yamekuja matamanio haya kukutamani nyinyi mupotoke, min ba'di ma tabayyana lahumul haqu, baada ya kuwabainikia wao haki. Fa'fu, wasameheni, wasfahu, na wafuteni kabisa makosa hayo kwenu, yafuteni kabisa, puuzeni kabisa, hata yati Allahu, mpaka atakapoleta Allah biamrihi, amri yake nyingine. Inna Allaha, hakika Allah, ala kulli shay'in qadirun, juu ya kila kitu ni mweza.
Wadda kathiru min alkitabi ay tamanna kathiru min alyahudi wan nasara, wanatamani wengi katika mayahudi na manasara, lau yarudunakum min ba'di imanikum kufara, lau wengeweza kukurejesheni nyinyi baada ya imani zenu wakurejesheni katika ukafiri. Ay yani lau yusayirunakum, lau wataweza kukufanyeni kufara, muwe makafiri, baada amantum, baada ya kuwa nyinyi an amantu, ya kuwa mmeamini. Hasadan min indi anfusihim, kwa husda tu zilizomo nafsini mwao. Ai hasadan minhum lakum, kwa husda zao zinazotokana na wao kwenu nyinyi. Hamalathum, husuda hiyo imewapelekea wao, alaihi, juu ya jambo hilo, anfusahum, nafsi zao, alkhabitha, zilizokuwa mbaya kufanya hivyo. Min ba'di ma tabayyana lahum alhaqu, tena baada ya kuwabainikia haki. Ai min ba'di ma dhahara lahum bilbarahin, baada ya kuwadhirikia wao dalili satia zilizokuwa wazi, anna dinakum huwa alhaqu, ya kwamba dini yenu ndiyo ya haki. Fa'afu wasfahu, ai utrukuhum, waacheni, waaridhu, wapuuzeni, anhum, fala tuakhidhuhum, msiwaadhibu, waacheni tu, hata yati Allahu biamrihi, mpaka Allah alete amri yake. Ai hata yadhana Allahu lakum biiktalihim, mpaka Allah atoe ruhusa ya kupimbana nao hao. Inna Allaha ala kulli shay'in qadirun, hakika Allah juu ya kila kitu ni muweza. Ai qadirun ala kulli shay'in, Allah ni muweza wa kila kitu. Kwa hiyo fayantakimu minhum, atalipiza kisasi kwao, idha hala alawanu, ukifika muda wake. Wa aqimu salata, na nyinyi simamisheni sala. Wa atu zakata, na mtoe zaka. Wama tuqaddimu, na chochote mtachokitanguliza, lianfusikum, kwa ajili ya nafsi zenu, min khairin, katika jambo la kheri, tajiduhu, basi kitu hicho mtakikuta, inda Allahi, mbele ya Allah. Inna Allaha, hakika Allah, bima taamaluna basirun, kwa mnayoyafanya anayaona. Wa aqimu salata, na simamisheni sala. Wa atu zakata, na mtoe zaka. Wama tuqaddimu lianfusikum, na chochote mtakachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu, min khairin, katika mambo ya kheri, tajiduhu, mtayakuta mambo hayo, inda Allahi, mbele ya Allah. Inna Allaha, hakika Allah, bima taamaluna, kwa yote mnayoyafanya, basirun, anayaona. Wa aqimu salata wa atu zakata, ay hafidhu ala umudai lislami, yani hifadhini nguzo mbili za Uislamu, wa huma, nazo, as-salatu wa zaka, ni sala na zaka. Watukaribu ilaihi bilibada, na mjikurubishe kwa Allah kwa kumwabudu, albadania, kwa ibada za kiwiliwili, walmalia, na ibada za kimali. Kama hiyo sala ni ibada ya kiwiliwili na zaka ni ibada ya kimali, mjikurubishe kwa Allah katika ibada kama hizo. Wama tukaddimu li anfusikum min khairi, na chochote mtachokitanguliza mkakitoa kwa ajili ya manufaa ya nafsi zenu katika kheri, tajiduhu inda Allahi, mtakikuta mbele ya Allah. Ai ma tukaribu ila Allah, chochote mtakachojikurubisha kwa Allah, min salatin au sadaka, iwe sala au sadaka, zaka, au amalin salihi, au matendo mema, fardhan kana au tatawua, iwe ni fardhi iwe ni sunna, tajidu thawabahu inda Allahi, mtazipata thawabu zake kwa Allah. Inna Allaha bima ta'maluna basirun, hakika Allah kwa mnayoyafanya anayaona. Ay raqibun alaikum, yani anakuchunguzeni sana nyinyi. Muttaliu ala amalikum, anaangalia matendo yenu. Kwa hiyo fayujazikum alaiha, atakuja kukulipeni juu ya matendo hayo, yaumaddin, ile siku ya malipo. Wakalu, na wakasema, lan yadkhula aljannata illa man kana huda. Mayahudi walisema lan yadkhula aljannata, hatoingia peponi illa, isipokuwa man kana huda, yule aliyekuwa ni Yahudi tu ndio ataingia peponi. Waliokuwa wasema Yahudi motoni wote. Na manasara na wakasema, au nasara wakasema au manasara peke yake ndio wataingia. Yani Mayahudi walisema wao kwa muono wao kwamba pepo haingii yote isipokuwa Myahudi, na wanasara nao wakasema hivyo kwamba pepo haingii yote isipokuwa mnasara tu. Kuna sababu nuzuli hapa, nafikiri mnaiona kwa wale wenye kitabu kama hichi. Imesimuliwa na Ali bin Abbas kala, amesema lamma qadima ahlu Najrani minan nasara, walipokuja watu wa Najrani katika manasara, yani Wakristo, Ala rasulillahi sallam, kwa mtume. Atathum akhbaru lyahudi, walijiliwa na wanawachuoni wa Kiyahudi. Fatanazau, wakazozana, inda rasulillah, mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakala Rafi bin Harmala, akasema mmoja anaitwa Rafi bin Harmala, akawambia manasara, ma antum, nyinyi wa Kristo, nyinyi hamna lolote, ala shay'in, hamuko kwenye dini lolote na hamna chochote mlicho nacho, nyinyi dini yenu ni upotovu tu. Tena wakafara bi Isa, bwana yule akamkataa Isa, wa Injili, na Injili pia aliikataa, akasema nyinyi hamna dini, dini yenu sio, na huyo Isa wenu hana lolote, na hicho kitabu chenu Injili si kitabu cha Allah. Myahudi huyo mbele ya mtume wanazozana hivyo. Wakala rajulu min ahli Najrani, na kijana mmoja akasema katika Najrani, akamjibu minan nasara, katika Wakristo, liliyahudi, akamjibu Yahudi naye akamwambia, ma antum, na nyinyi hamuna ala shay, juu ya lolote, na nyinyi hamna dini, hamna mavi. Wajahada nubuwata Musa, na yeye akaukataa utume wa Musa. Wakafara bitaurati, na akaikataa na Taurati vile vile ya Musa. Hapo ndio faanzala Allahu, Allah akateremsha aya inayosema wakalatil yahudu, wakasema Mayahudi. Iko mbele hiyo aya kumbe. Wakalatil yahudu laysa nasara ala shay, wakasema Mayahudi manasara hawana lolote, na manasara wakajibu hivyo hivyo. Kwa hiyo wakalu, wakasema lan yadkhula aljannata, hatoingia peponi illa isipokuwa man kana huda, yule ambaye ni Myahudi tu ndio ataingia peponi. Na manasara wakasema au nasara, haingii peponi isipokuwa labda awe mnasara, yani Mkristo ndio ataingia peponi, wengine wote motoni. Allah anasema tilka amaniyuhum, hayo ndio matamanio yao, ndivyo wanavyotaka kwamba pepo Mayahudi wanataka waingie, wasiingie mwingine, kama tulivyopita huku nyuma wanasema nahnu, hapana. Kuna aya wanasema nahnu ahibba'ullah wa abna'ullah wa ahibba'u, sisi ni watoto wa Allah na vipenzi vyake. Na kule nyuma tulipita walisema hatutoingia peponi motoni isipokuwa siku chache tu, yani siku 7 tu za kuabudia kwao ndama basi. Kwa hiyo pepo wanatamani asiingie yote isipokuwa Mayahudi, na manasara kadhalika, na wanatamani asiingie yote isipokuwa wao tu. Tilka amaniyuhum, hayo ndiyo matamanio yao, lakini mambo hayendi kimatamanio. Kul, waambie Muhammad, hatu burhanakum, leteni dalili zenu zinazoonyesha kwamba pepo ni kwa ajili ya Myahudi tu au pepo ni kwa ajili ya Mnasara tu, si kwa matamanio. Leteni dalili zenu zinazoonyesha hivyo. In kuntum sadiqin, ikiwa mnasema kweli. Wakalu, wakasema lan yadkhula aljannata, hatoingia peponi illa man kana huda, isipokuwa yule aliyekuwa Myahudi au Nasara. Manasara akasema au Mnasara. Allah anasema tilka amaniyuhum, hayo ndiyo matamanio yao wanavyotamani iwe hivyo. Kul, waambie hatu burhanakum, leteni dalili zenu zinazoonyesha hayo, in kuntum sadiqina, ikiwa mnasema kweli. Bala, kwa nini iwe hivyo? Pepo ingie Myahudi tu au Mnaswara? Man, yoyote ambaye aslama wajhahu, atausalimisha uso wake, manake viungo vyake vyote atajisalimisha lillahi, kwa ajili ya Allah. Haijalishi Myahudi, haijalishi Mnasara, atakayejisalimisha manake atakayekuwa Muislamu. Man, yoyote ambaye aslama, atakayesilimu na akasalimisha wajhahu, uso wake, lillahi, kwa Allah, wa huwa muhsinun, hali ya kuwa ni mwenye kufanya vizuri, falahu ajruhu, atapata ujira wake na malipo yake, inda rabbihi, mbele ya Mola wake, wala khawfun alaihim, wala hakutakuwa na wasiwasi juu yao hofu, wala hum yahzanuna, na hawatahuzunikia huku walikoondoka. Bala, kwa nini iwe hivyo? Man, yoyote aslamu wajhahu, ambaye atasalimisha uso wake, kwa maana dhati yake mwenyewe yote ataisalimisha lillahi, kwa ajili ya Allah, wa huwa muhsinun, hali ni mwema, ni mwenye kufanya vyema, falahu ajruhu, basi anayo malipo yake inda rabbihi, mbele ya Mola wake, wala khawfun alaihim, na hapatakuwa na hofu juu ya watu wao huko wanakokwenda, wala hum yahzanuna, wala hawatahuzunikia huku walikoondoka. Wakalu lan yadkhula jannata illa man kana hudan au nasara, ai qala alyahudi, walisema Mayahudi, Lan yadkhula aljannata illa man kana yahudiyan, hatoingia peponi ila yule aliyekuwa ni Yahudi. Wakala nasara, na manasara wakasema, lan yadkhula aljannata, hatoingia peponi illa man kana nasraniyan, isipokuwa yule aliyekuwa ni mnasara, yani Mkristo. Tilka amaniyuhum, hayo ndiyo matamanio, ndio wanavyotaka iwe hivyo. Ai tilka khiyalatuhum, hizo ndiyo khila zao, ndiyo ujanja wao wanautaka iwe hivyo. Wa ahlamuhum, na ndiyo ndoto zao wanaota hivyo. Kul, waambie, hatu burhanakum, leteni dalili zenu, in kuntum sadiqina, ikiwa mnasema kweli. Ai qul lahum ya Muhammad, waambie ewe Muhammad, ituni bilhujja satia, nipeni hoja iliyokuwa satia, madhubuti sana, ala ma tazamuna, juu ya hayo mnayodai, in kuntum sadiqina fi da'wakum, ikiwa mnasema kweli kwenye madai yenu hayo. Bala man aslama wajhahu lillah, kwa nini iwe hivyo? Yoyote atakayesalimisha, maanake atakayesilimu uso wake kwa Allah, Muislamu ndio anaingia, sio Yahudi wala Nasara. Ai bala man yadkhulu ljannata, hapana bwana, atakayeingia peponi, man istaslama, ni yule atakayejisalimisha, wa khadhaa, na akanyenyekea, wa akhlasa nafsahu lillahi, na akaitakasa nafsi yake kwa ajili ya Allah. Wa huwa muhsinun, hali ya kuwa ni mwema. Ai wa huwa mu'minun musaddiqun, hali ya kuwa ni muumini mwenye kusadikisha. Muttabi'un li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumfuata mtume wa Allah, rehma na amani juu yake. Falahu ajruhu inda rabbih, huyo atapata malipo yake kwa Mola wake. Wala khawfun alaihim, na hawatakuwa na hofu juu ya huko wanakokwenda. Wala hum yahzanuna, na hawatahuzunikia huku duniani walikoondoka kwamba wameacha nini na nini. Ai falahu thawabun amali, atapata malipo ya amali zake. Wala khawfun alaihim, na hawatakuwa na hofu juu yao, fil akhira, huko akhira. Wala ya'tarihim huznun, wala haitawapata huzuni, au kadarin, au machofu. Bal hum fi naimin muqimin, bali watakuwa katika neema za kudumu. Allah tujalie. Wakalat alyahudu, wakasema Mayahudi na wao, laisat nasara ala shay'i, manasara hawana lolote katika dini yao. Ai kafara alyahudi biisa, walimkataa Mayahudi Isa. Wakalu, na wakasema laisa nasara ala dini sahihin, hawakuwa manasara kwenye dini sahihi, yani hawako kwenye dini sahihi. Mu'taddun bihi, ambayo inahesabiwa kuwa ni dini, hawako kwenye dini hiyo. Fadinuhum batilun, dini yao ni batili. Wakalat nasara, na manasara wakajibu wakasema laisat alyahudu ala shay, na Mayahudi hawana dini yoyote walionayo. Ai wakala nasara fil yahudi, manasara wakasema kuhusiana na Mayahudi mithla dhalika, mfano wa yale. Wakafaru bi Musa, na wao wakalipiza wakamkataa Musa pia. Wahum yatluna alkitaba, tena la kushangaza sasa, wahum yatluna alkitaba, wanafanya hivyo hali wanakisoma kitabu. Mayahudi wanaisoma Taurati, Manasara wanaisoma Injili. Injili na Taurati hazisemi hivyo, lakini wanasema sio waliyapata wapi. Lakini kadhalika hivyo hivyo, qala alladhina la ya'lamuna, ndivyo walivyosema, ndio wanavyosema wale wasiojua kitu, yani Makuraishi na wao vile vile nao wanasema, wanaambia Muhammad hana dini, hana chochote, wao wanaabudu masanamu ndio wanaona wako sawa. Wakalat alyahudu, wakasema Mayahudi, laisat nasara, hawana manasara ala shay'in, juu ya yolote katika dini yao, si lolote chochote. Wakalat nasara, na manasara wakasema laisat alyahudu, hawana mayahudi ala shay'in, juu ya chochote, hawana dini yoyote, yani hawako juu ya dini. Wahum yatluna alkitaba, wote hawa wanasoma kitabu. Kadhalika hivi hivi, kala alladhina, ndivyo wanavyosema walivyosema wale ambao la yaalamuna, wasiojua kitu, mithla qaulihim, wamesema mfano wa kauli zao hawa, yani hawa ni Makuraishi eh? Na wakawaambia Waislamu hiyo kwamba Muhammadi hawana dini, hawana dini, hawana dini chochote. Fallahu, basi Allah yahkumu bainahum, ndiyo atakuja kuhukumu baina yao yauma alqiyama, siku ya Kiyama, fima kanu, katika yale waliokuwa fihi, kwenye mambo hayo, yakhtalifuna, wakikhtalifiana, ndo watakuja kujulikana nani aliyekuwa kwenye dini au nani hana dini. Wakalat alyahudu, wakasema Mayahudi, laisat nasara ala shay, manasara hawana dini yoyote.
Wakalat nasara, na manasara wakasema, laisat alyahudu, hawana mayahudi ala shay, dini yoyote. Wahum yatluna alkitaba, hali ya kuwa wote wanasoma vitabu hawa. Kadhalika hivi hivi, kala alladhina, ndivyo wanavyosema na walivyosema wale ambao la yaalamuna, Makuraishi wasiojua kitu, mithla qaulihim, walisema mfano wa kauli za hawa. Fallahu yahkumu bainahum, Allah atahukumu baina yao yauma alqiyama, siku ya Kiyama, fima, katika yale ambayo kanu waliokuwao, fihi, kwenye mambo hayo, yakhtalifuna, wakakhtalifiana. Wakalat alyahudu laysa nasara ala shay, ay kafara alyahudu biisa, Mayahudu walimkataa Isa, wakalu, na wakasema laisa nasara ala dini sahihi mu'taddu bihi, manasara hawana dini sahihi inayohesabika, fadinuhum batilu, dini yao batili. Wakalat an-nasara laysat alyahudu ala shay, na manasara wakasema hivyo hivyo, ai wakala nasara fil yahudi, wakasema nasara kwa mayahudi, mithla dhalika, mfano wa hayo. Wakafaru bi Musa, nao wakamkataa Musa vile vile. Wahum yatluna alkitaba, nao wanasoma kitabu, ai walhal, wamefanya hivyo hali ya kuwa anna alyahuda, kwamba mayahudi yakrauna taurata, wanaisoma Taurati, wanasara na wao yakrauna alinjila, wanasoma Injili. Fakad kafaru an ilmin, kwa ufupi kwamba wameamua kumkataa Musa, waliomkataa Musa na waliomkataa Isa na wakamkataa Isa, wameamua kukataa bi ala ilmin, hali ya kuwa wanajua, kwa sababu wanasoma vitabu na vitabu alivyosoma vinaonyesha Manasara, Injili inaonyesha kwamba Musa ni nabii wa Allah na dini yake ilikuwa ya haki, na vile vile Mayahudi wanajua kwamba Isa ni mtume wa Allah na kitabu chake Injili ni kitabu cha Allah, lakini waliamua kukataa tu kwa sababu huyu katutukana, ngoja na sisi tukatae, mazali hanitaki na mimi simtaki, hivyo hivyo, ni ule ubishi tu. Kwa hiyo walikataa ala ilmi, an ilmi, wakiwa wanajua. Kadhalika kala alladhina, hivi hivi ndivyo walivyosema wale ambao la yaalamuna mithla qaulihim, wasiofahamu kitu wamesema mithlu qaulihim, mfano wa maneno yao hawa. Ai kadhalika kala mushriku larabi, hivi hivi ndivyo walivyosema makafiri wa Kiarabu, mithla qauli ahli lkitabi, mfano wa maneno ya ahli lkitabi. Kalu, walisema hivi na wao, laisa Muhammadun ala shay, Muhammadi hana dini yoyote iliyokuwa sahihi, yani wao ndo sawa. Fallahu yahkum bainahum yauma alqiyama, Allah atahukumu baina yao siku ya Kiyama, fima kanu, katika yale ambayo waliokuwa fihi, ndani ya mambo hayo, yakhtalifuna, wakakhtalifiana. Ai yahkum baina alyahudi wan nasara, Allah atahukumu baina ya mayahudi na manasara, wayafsilu bainahum, na atapambanua kati yao, biqadaihi, kwa maamuzi yake, aladili, yalikuwa ya uadilifu, fi makhtalafu, katika yale waliotofautiana, fi, ndani yake, min amri dini, katika jambo la kidini, nani ambaye ana dini sahihi, Allah atakuja kuhukumu. Naam. Waman adhlam, ni nani dhalimu zaidi? Kwa maana hakuna, ni suali bimaana inkari, ni swali kwa maana ya kukataa. Unaweza ukauliza swali kumbe wakataa. Nasema nani anaweza kunipiga mimi? Maana yake unakata kwamba hakuna wa kunipiga mimi. Hii itakuwa ni swali bimaana inkari. Sasa ndo hapa anasema waman adhlam, ni nani dhalimu zaidi? Maanake hakuna dhalimu mkubwa zaidi mimman, kumpita yule ambaye manaa masajid Allahi, anayezuia misikiti ya Allah, an yudhkara fiha, kutajwa kwenye misikiti hiyo, smuhu, jina lake. Tena baada ya kuzuia, wasaa, na akahangaika huku na huku, fi kharabiha, katika kuibomoa misikiti hiyo. Ulaika, hao, makana lahum, haiwafalii, an yadkhuluha, kuyaingia misikiti, illa, isipokuwa khaifina, wanatakiwa wayaingie kwa hofu. Kivipi? Yani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hakuna dhalimu mkubwa kuliko mwenye kuzuia misikiti ya Allah lisitajwe jina lake. Makafiri wa Kikuraishi kule Maka ni kesi maalum yajulikana, walikuwa wakiwazuia Waislamu kufanya ibada pale katika msikiti wa Maka, ambao wao kwa kipindi kile wameweka sanamu 360 sijui na zaidi ya hapo.
Mpaka Nabii Muhammad sallam alipokuwa yuko Madina akatia nia ya kwenda Maka na masahaba zake kwenda kufanya ibada ya umra, pia wakampelekea askari wakamwekea roadblock pale Hudaibia. Kisa maarufu mwakijua, mshakisikia, hata kama mkijui mshawahi kusikia kwamba kina kitu kinaitwa Hudaibia. Akaja akazuiwa pale, akaambiwa hakuna ruhusa ya kuja huku, mpaka ikafanyika sulhu inaitwa sulhu al-Hudaibia. Wakamzuia kwamba asiende Maka kwenda kufanya, na yeye akawaambia jamani, nakwenda kufanya ibada tu mimi. Kaambia hicho kitu hakuna, urudi na watu wako. Yani wao walijiona ndio wanastahiki zaidi kuuzuia ule msikiti kufanya ibada zao wao. Wale wengine ambao wanafanya ibada sahihi wao wanawaona sio, na wakawazuia kufanya msikiti ibada zile pale. Wao wanaotufu uchi kike kiume, wanapiga mbinja, wanapiga sijui mihunzi, makofi, ndio wakawa wako huru kufanya ibada katika msikiti ule. Kwa hiyo Allah anasema hakuna dhalimu mkubwa zaidi kuliko yule ambaye atawazuia watu kwenye misikiti ya Allah lisitajwe jina lake, halafu akawa hajatosheka kuzuia, wasaa fi kharabiha, akahangaika huku na huku katika kuibomoa ile misikiti. Kuibomoa kuna aina mbili. Kuibomoa si kupiga michi tu Kubomoa kwa maana ya kuibomoa kupiga michi, lakini kubomoa kwa maana ile kuifanyia misikiti kuwa muattala, ikawa ndio watu waingia tu wakiswali, hakuna lolote mle linalofanyika. Pia ni kubomoa, kwa sababu msikiti unatakikana wakati wowote iwe Allah anatajwa kwenye misikiti, kwa maana madarasa mbalimbali yawepo. Lakini ikishakuwa msikiti kazi yake watu wanakuja kuswali tu, Allahu akbar, wakimaliza salamu alaykum warahmatullah, wametoka, basi hii vile vile ni kubomoa msikiti. Akija mtu pengine kudarisisha, watu wataanza fitina, atatia huku yule nani tena. Ndio baadhi ya misikiti hivi ndivyo ilivyo bwana. Wewe ukienda ukisomesha siku mbili tu watu watakutafuta wakujue nani, watakutafuta tu kwa kutia maswali ya upumbavu upumbavu hivi, maana mimi naita maswali ya upumbavu upumbavu. Watakuuliza tu maswali ya ajabu ajabu, kumbe yale maswali waulizwa wataka wakujue wa kwetu si wa kwetu. Si mshanifahamu nyie? Maana Waislamu leo tuko matapo tofauti tofauti. Kwa hiyo mtu anamkubali, yani kama hama Yahudi ena, kila mmoja amuona mwenzake si yeye tu ndo ndiye. Wakalat alyahudu laysat an-nasara shay, wakalat an-nasara laysat alyahudu ala shay. Na wale mushirikina nao wanasema Muhammad hana shay. Hii imeingia kwetu Waislamu, kila mmoja amuona mwenzake hana kitu, yeye ndiye yuko sahihi kwa msimamo wake alionao. Sasa ili ya kukubali mpaka uwe kwenye msimamo wake. Ukenda kama hapa wasomesha mtu, kwanza hujiuliza huyu nani, wa kwetu si wa kwetu? Hawajakupata, watakupata tu, watakutia maswali tu ya uchokozi.
Sheikh Khalfan jana kuna sehemu sihitaji wapi, lakini nilisikia hasa Sheikh hasa anazungumza, anasema ukitaka kuwafuata wale wenye itikadi ya kuwa Mungu uko juu, basi ni haramu kabisa kumfuata. Kwa kusikia mimi kwa sikio langu na macho yangu.
Ndio hali hiyo, ndio hii laysat al-yahudu laysat an-nasara ala shay. Kwa hiyo mtu atakutafuta tu. Kwa mfano kama hivyo, mtu anataka ajue ye imani yake ndio hiyo kwamba kila pahala yupo Mungu, mpaka chooni yuko Mungu, si ndio? Basi atakuletea swali kama hilo, basi utakapolijibu usijue huyu si wa kwetu, darasa hiyo hapo haidumu, itabomolewa tu. Wakishakuona kwa huyu si wa kwetu, basi hapo hakuna darasa. Na wao pengine kuendesha darasa wala hawawezi. Sasa msikiti unakaa unakuwa hauna darasa, huo pia ushabomolewa. Msikiti hautakiwi kuswaliwa, na misikiti hii inakwenda kuwashtaki watu hii. Wale wanaongoza misikiti, halafu ikawa misikiti hakuna darasa, Mungu hatajwi. Kutajwa Mungu si kuswali tu na ile adhana tu, Fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu. Allah anasema katika majumba haya Allah ametoa idhni an turfa, yatukuzwe, yanyanyuliwe, yajengwe, lakini wayudhkara fiha ismuhu, liwe latajwa jina lake. Nani wanataja humo? Rijalun la tulhim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, vijana ambao wao hawashughulishwi Na kuuza wala kununua hakuwashughulishi wakaacha kufanya dhikrillah. Hao ndio wamtaji Allah kwenye misikiti. Sasa misikiti leo ikiwa ni kuswaliwa tu, basi wale viongozi wa misikiti watakwenda kujibu kwa nini msikiti wameufanyia kharab. Misikiti atakuwa darasa zipishane, hii inatoka hii inaingia hii inaingia hii inaingia hii. Maanake misikiti ndio vyuo vikuu vya Waislamu. Waislamu elimu yao wanapata misikitini. Misikitini watu wasomeshane. Kwa hiyo Allah anasema ulaika, hao wanaobomoa misikiti yao na wakazuia watu, anasema makana lahum an yadkhuluha, haiwafali kuyaingia misikitini. Kuingia msikitini hawafai kuingia, illa khaifin, ila waingie wakiwa wana hofu. Kivipi? Yaani wapigeni hao, wapigeni, watieni kibano mpaka waje msikitini kwa hofu, maana waje wajifiche kwamba waonekane, kumbe na sie tumo. Tunafahamiana? Yaani wapeni adabu, wapeni mateso, wapeni adhabu. Sasa misikitini waje waingie, sio waingie wao vifua mbele, waingie kwa hofu, manake waje kwa kujificha, kwamba sasa wajificha Waislamu wasiwajue kwamba sie tusionekane, sie ndo wapishi, na wanaingia wanakaa darasani na wao, kumbe kujificha msiwajue kwamba hao ndo wabaya wetu. Waingie katika hali hizo, sio waingie wao ndo kifua mbele, wachague we ukae, we usikae, we ondoka, we hapana. Wakiingia basi waingie khaifina, kwa hofu. Si imefahamika hiyo? Lahum fi dunya khizyun, hawa hapa duniani watapewa hizaya na Allah, lakini walahum fil akhira, na akhira adhabun adhim, watakuwa na adhabu kubwa sana. Waman adhlam, ni nani dhalimu mkubwa zaidi? Kwa maana hakuna dhalimu mkubwa zaidi mimman, kuliko yule ambaye manaa masajid Allahi, anayezuia misikiti ya Allah, an yudhkara fiha smuhu, kutajwa humo jina lake, wasaa, na akahangaika kwenda huku na huku, fi kharabiha, katika kuibomoa misikiti ili misikiti iwe ipo ipo tu. Ulaika, wenye kufanya hayo, ma kana lahum, haiwafalii wao, an yadkhuluha, kuyaingia misikiti hivyo wanavyoingia, illa, isipokuwa wakiingia waingie khaifin, wakiwa na hofu, waje kwa kujificha kwamba wasitujue, tukiwa hatuingii tutaonekana ndo sie, tuingieni ili tusijulikane. Waingie katika mazingira hayo. Lahum fi dunya khizyu, wao duniani watapewa khizaya, maisha ya shida duniani, lakini walahum fil akhirah, na vile vile akhira adhabun adhim, watakuwa na adhabu kubwa sana. Waman adhlam, hakuna dhalimu mkubwa zaidi mimman manaa masajid Allahi, kuliko mwenye kuizuia misikiti ya Allah, an yudhkara fiha smuhu, lisitajwe jina lake, istinkaran wastibada, yani kwa kuchukia na kuweka mbali. Li an yakuna ahadun adhlam, yani istinkara, kwa kukataa kabisa, istibada na kuweka mbali, yani haiwezekani, haiwezekani kabisa, ni mbali sana. Li an yakuna ahadun adhlamu, kuweko dhalimu yoyote, mimman faala dhalika, kuliko mwenye kufanya hayo. Ai la ahadan, hakuna yote, adhlam, aliyedhalimu zaidi, mimman manaa nnasa, kuliko mwenye kuwazuia watu, min ibadati llahi, akawazuilia ibada ya Allah, fi buyuti llahi, katika majumba ya Allah. Wa amila, na akafanya matendo mbalimbali, likharabiha, kwa ajili ya kubomoa hizo harakati, bilhadmi, aidha kwa kuuvunja msikiti, kama faala Rumani, kama walivyofanya Waroma. Waroma walikwenda wakavunja msikiti kabisa, Baitul Maqdis, kuivunja Baitul Maqdis walikwenda wakavunja, au bitatiliha, au kuivunja kwa maana bitatiliha, kuiacha ipo tu, ipo ipo, hamna harakati yoyote, min alibadati, ikawa ni kufanya ibada tu, kuswali basi, kama faala kufaru Quraishi, kama walivyofanya makafiri wa Kikuraishi.
Ilikuwa hamna lolote mle, misanamu, watu kubwa waenda kufanya ibada wanaondoka, basi waliokuwa ndio wafanya ondoka, basi kama hivyo tu, isiwe hivyo. Ulaika ma kana lahum yadkhuluha, hao haiwafali kuyaingia misikiti illa khaifina, ai ma yambaghi liulaika, haitakikani kwa hao an yadkhuluha, kuyaingia misikiti illa isipokuwa hum fi khashiyatin, isipokuwa wakiingia waingie katika hofu wa khudhu, na unyenyekevu, fadlan ani tajarrui, seuze tena mtu aingie pale tie ndio mshupavu kweli kweli, ala takhribi, hajui ya kubomoa, haitakiwa gani hiyo, au taatili, au kuyaacha tu akawa hayana movement yoyote. Lau fi dunya khizyun, ai liulaika almadhkurina, hao waliotajwa, hawanun, watakuwa na udhalilifu, wadhalla, na unyonge, fi dunia, duniani, wala hum fil akhirati adhabun adhimu, na akhira watakuwa na adhabu yenye kuwa kubwa sana, wa huwa adhabu nari, ambayo ni adhabu ya moto. Walillahi almashriku, na ni zake yeye Mwenyezi Mungu mashariki, wal magharibi, na magharibi, zote ni za kwake yeye. Fa ainama tuwallu, kwa hiyo popote mlipoelekea, fathamma wajhullah, mmepatikana radhi za Allah. Inna Allaha wasi'un alim, hakika Allah ni mwenye wasaa mkubwa wa kutoa, tena ni mjuzi, anajua nani wa kupewa. Walillahi almashriku, ni zake yeye Allah mashariki, wal magharibi. Imetoja mashariki na magharibi lakini kwa maana ya pande zote, kwa maana ya dunia yote ni yake Allah. Wanasema dhukira albadhi wa iradati alkulli, Ni zake yeye Allah mashariki na magharibi. Fa ainama tuwallu, popote mtakapoelekea, fathamma wajhullah, zimepatikana radhi za Allah. Inna Allaha wasi'un, hakika Allah ana wasaa mkubwa wa kutoa, alimu, na ni mjuzi, anajua nani ampe na nani asifae kupewa. Aya hii ilishuka baada ya Waislamu kuchanganyikiwa na kibla. Walikwenda katika safari zao wakiwa majangwani, kukawa na mawingu, wanataka kuswali kibla akawa hawajui wapi, wakahangaika kutafuta kibla mpaka wakahisi kwamba huku ndiko kibla, kwa fikira zao na kwa dhana zao na kwa juhudi zao. Na inasemekana kwa pia ni usiku, kiza, kwa hiyo wakashindwa kujua kibla kiko wapi, wakatafuta wakaona huku, wakasali. Walipokusha sali kuja kupambazuka au kuja kucha asubuhi, wanakuja kuta kumbe kule walikoelekea siko, wakataka kurudia sala tena. Ndio Allah akasema hivi kwamba falillahi almashriqu walmaghrib, kwamba mashariki na magharibi yote ni Allah. Kwa hiyo fa ainama tuwallu fathamma wajhullah, popote mlipoelekea zishapatikana, hamna haja ya kurejea sala. Yaani wewe utakapokuwa uko pahala kibla hujui wapi, unatakiwa tu kwa mujibu wa aya hii uhangaike, ujitahidi kukitafuta kwamba labda huku, dhana zako zitakapokupelekea kuona kwamba huku ndio ndiko, swali kwa kuelekea huko. Basi ukimaliza kuswali, hata baadaye uje uone kwamba da, kumbe kulikuwa siko, ushamaliza, ndio imetoka hiyo swala yako imekubalika. Walillahi almashriqu walmaghribu, ay lillahi makanu shuruki shamsi, ni kwa ajili ya Allah ile sehemu inayochomozea jua, wa makani ghurubiha, na ile sehemu inayozama jua. Walmuradu, makusudio hapa jamiul ardhi, yani ardhi yote ni yake. Fa ainama tuwallu fathamma wajhullah, popote mlipoelekea zimepatikana radhi za Allah. Ai ila ai jihatin tuwajjahtum, upande wote mlioelekea, biamrihi, kwa amri yake, fahunaka kiblatuhu, ndiko kiliko kibla chake, lati ambacho radhiaha lakum, amekiridhia kwenu. Wakad nazalat alaya, na ilishuka aya hii, fi man adhaa jihata alqibla, kwa wale ambao uliwapotea wao upande wa kibla uko wapi. Inna Allaha wasiun alimun, hakika Allah ni mwenye wasa mkubwa wa kutoa na ni mjuzi. Ai yasaul khalqa biljaudi, Allah anawaenea viumbe wote katika kuwapa na kuwakarimu, walifdhali, na kuwafadhilisha. Alimun bitadbiri shuunihim, ni mjuzi katika kupanga na kuendesha mambo yao. La takhfa alaihi khafia, hapafichikani kwake yeye chochote chenye kufichikana. Min ahwalihim, katika hali zao viumbe, Allah kwake hakuna hali inajificha, anajua kila kitu. Wakalu, wakasema Mayahudi na Manasara na Makuraishi, wakasema ittakhadha Allahu waladan, Allah amejifanyia mtoto. Wakalu, wakasema Mayahudi na Manasara na Makuraishi, wote hawa wamesema ittakhadha Allahu walada, Allah ana mtoto. Mayahudi wanasema Uzair ibn Allah, Wao wanasema Uzairi ni mtoto wa Allah. Manasara wanasema Isa ibnullah, Isa mtoto wa nani? Wa Allah. Makuraishi wanasema malaikatu banatullah, malaika ni watoto wa kike wa Allah. Tuko pamoja? Kwa hiyo wamesema kwamba ittakhadha Allah walada, Allah ana mtoto, ndo wanasema hivyo. Subhana, ametakasika Allah na mambo hayo, maana yake ni mapungufu. Kuwa na mtoto haya ni mapungufu na ni udhaifu. Allah subhanahu ametakasika na hayo. Hayo yeye hana, kwa sababu Allah hana mapungufu. Anayepata mtoto maana yake huyo ni mpungufu, ana kasoro. Maana ili upate mtoto maana yake unapata mtoto ili aje akusaidie, kwanza la kwanza. La pili, ili upate mtoto maana yake ulikuwa na matamanio, ukaenda ukatoa matamanio yako ndio ukapata mtoto. Hii ni matusi kwa Allah subhanahu. Allah ametakasika na hilo jambo. Allah hana mtoto. Tena katika aya moja Allah akawajibu akawaambia, ikiwa nyinyi munamuona mfano Isa kwamba ni mtoto wa Mungu eti kwa sababu tu kazaliwa na mama hakuwa na baba, ndiyo baba mkampachika Mungu, basi Adamu alifaa kuitwa Mungu zaidi kuliko Isa, kwa sababu yeye kaja kwa njia hana baba hana mama. Kwa hiyo huyu si wa maajabu aliyekuja kwa njia ya kuzaliwa, kubebewa ujauzito, mama mtu tumbo laonekana, akaenda akajifungua kinyanya kimelia. Haya si maajabu kwamba eti kwa kuwa baba yake hajulikani ndiyo yamekuwa Mungu. Ndo hapana. Kama huyu ataitwa Mungu kwa sababu hiyo, Adamu alifaa kuitwa zaidi. Ndio maana Allah akasema inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam, mfano wa Isa kwa Allah ni kama Adam tu. Khalakahu min tin au min turabi, amemuumba kwa udongo. Thumma qala lahu kun fayakun, kisha akamwambia kuwa, akawa. Basi si kwamba labda Allah eti kamzaa Isa. Subhanallah. Ukisema Isa mwana wa Mungu, manake Mariamu mke wa Mungu. Hasha wa kalla, hicho kitu hakipo. Lakini kwa nini Adamu asiitwe Mungu? Kwa nini Hawa asiitwe Mungu? Naye kaja kwa njia ya baba tu, hana mama. Maana Hawa kazaliwa na Adamu. Wakalu ittakhadha Allahu walada, wakasema Allah ana mtoto. Subhanahu, ametakasika na hayo. Bal lahu, bali ni vyake yeye, ma fi samawati wal ardi, vyote vya mbinguni na ardhini ni vya kwake, lakini sio kavizaa. Allah yeye hajazaa wala hajazaliwa. Bal lahu, lakini ni vyake yeye Allah, ma fi samawati wal ardi, vilivyoko mbinguni na ardhini, kullu lahu, vyote kwake Allah, qanitun, vinanyenyekea. Bal lahu, bali ni vya kwake Allah, ma fi samawati wal ardi, vyote vilivyoko mbinguni na ardhini, kullu lahu, vyote kwake Allah, kanituna, vinanyenyekea. Wakalu ittakhadha Allahu walada huwa qawlu lyahudi wan nasara wal mushrikina, hayo ni maneno ya Mayahudi na Manasara na makafiri wa mushirikina wa Maka. Falyahudu kalu, Mayahudi wamesema Uzairu ibnullahi, Uzairi mtoto wa Allah. Wanasara kalu, Manasara wakasema Almasihu binullah, Masihi mtoto wa Allah. Walmushrikuna kalu, na makafiri wa Maka wakasema almalaikatu banatullahi, malaika ni mabinti wa Allah. Faakdhaba Allahu, amewasuta Allah jamia, yote hayo kayasuta. Fi da'wahum, katika madai yao yote kayasuta. Faqala, akasema subhanahu, ametakasika na hayo. Aitakaddasa watanazzaha amma zaamu, yani ametakasika na amesafika kabisa na yote waliodai. Tena tanazzuhan baligha, utakasikaji uliokuwa wa hali ya juu sana. Bal lahu ma fi samawati wal ardi, bal lilidhrabi, hii bal ni kwa ajili ya idhrab, Kuwagonga na kuwapiga. Ai laisa al-amru kama zaamu, si kama hivyo wanavyosema. Bal huwa khaliqu jami'il mawjudati, bali yeye ni muumbaji wa vyote vilivyokaumba yeye. Allati min jumlatiha, ambavyo miongoni mwa hivyo akiwemo huyo Uzair walmasihi walmalaika, wote kawaumba yeye. Tena kullu lahu kanitun, vyote kwake wananyenyekea. Ai alkullu munkaduna la, wote hao wanamfuata Allah. La yastasi shay'in, hawana uwezo wa kuasi chochote, minhum, katika hao. Ala takwinihi, hawawezi kuasi katika ule uumbaji wake Mwenyezi Mungu, wa takdirihi, na makadirio yake, wa mashiatihi, na matakwa yake. Yeye ni badiu samawati wal ardi, ndiye mvumbuzi wa mbingu na ardhi. Wa idha qadha amran, anapoamua jambo, fa innama, hakika si vinginevyo, yakulu lahu, husema kuliambia hilo jambo, kun, kuwa, basi fayakun, hapo hapo linakuwa. Fa ufauria Kun, kuwa, fayakun, linakuwa pale pale. Badiu samawati, yeye ndiye mvumbuzi wa mbingu. Badii bid'a, nasema bid'a, si ndio? Yeye ndiyo badii. Maana neno bid'a manake ni kuanzisha kitu ambacho hakina mfano, ndio bid'a, eh? Ni kuleta jambo ambalo halina nini? Halina mfano. Sasa hizi mbingu Allah anasema ndio badii samawati, yeye ndiye mvumbuzi aliyeanzisha, yani kaumba mbingu. Haijawahi kutokea huko nyuma kwamba kulitokezea pengine pahala pametengenezwa mbingu, Allah akaona akasema na mimi nikatengeneze yangu kama ile. Hapana, yeye ndiye muasisi samawati wal ardhi, ndiyo badii samawati wal ardhi, ndiyo mvumbuzi na muanzilishaji wa kuumba mbingu na ardhi. Wa idha qadha amra, akiamua jambo, fa innama, si vinginevyo, yakulu lahu, huliambia hilo jambo, kun, likuwa, fayakunu, linakuwa. Badiu samawati wal ardi, ay khaliquhuma, yeye ndio muumbaji wa mawili hayo, mbingu na ardhi. Wa mubdiuhuma, na ndiye alizivumbua, ala ghairi mithalin sabaqa, akazivumbua pasi na mfano ambao ulitangulia nyuma. Wa idha qadha amra, na anapoamua jambo, fa innama yakulu lahu, huliambia jambo hilo, kun, kuwa, fayakunu, basi linakuwa pale pale. Ai idha arada ijada shay, anapotaka kuleta jambo, hasala min ghairi imtinai, jambo hilo hupatikana pasi na kiziwizi chochote, wala muhla, wala hakuna ngojea ngojea. Muhla ile ngojea ngojea kwamba labda baadaye kidogo, hapana. Famata arada shay, wakati wowote akitaka jambo, wujida, hupatikana, bilamhi albasar, kwa muda hata ule wa kupepesa jicho, papa kitu kimekuwa. Famuraduhu nafidhun, makusudio yake Allah ni yenye kupita. Wa amruhu la yatakhallafu, amri yake hakuna wa kuenda kinyume nayo. Wama amruna, amelithibitisha kwa nyingine akasema, haikuwa amri yetu sisi illa wahida, isipokuwa amri yetu ni mara moja tu, kama kalamhin bilbasar, kama kupepesa jicho. Wakala alladhina la ya'lamuna, wakasema wale waliokuwa hawajui kitu, Makuraishi hao, laula yukallimuna Allahu, kwa nini nasi hatusemeshi huyo Allah? Ikiwa Muhammad ni mtume kweli katumwa, kwa nini hatusemeshi sisi? Akatusemesha akaja akatuambia sasa huyo Muhammad ni mtume wangu, mkubalini. Kwa nini hatusemeshi na sisi? Au tatina aya, au akatuletea muujiza, dalili inayoonyesha kwamba Muhammad mtume. Yani hawajaona dalili zote hizo wao. Allah anasema kadhalika kala, hivi hivi ndivyo alivyosema alladhina min qablihim, wale waliopita kabla yao, mithla qaulihim, mfano wa maneno yao hawa. Tashabahat qulubu, zimefanana nyoyo zao hawa. Kad bayyana alayati, kwa hakika tumezibainisha aya zetu, liqaumin yuqinuna, kwa watu wenye kuyakinisha. Wakala alladhina, wakasema wale ambao la ya'lamuna, wasiojua kitu, yani Makuraishi, laula yukallimuna Allahu, kwa nini hatusemeshi na sisi Allah akaja akatuambia kwamba Muhammadi mtume kweli? Au tatina aya, au kwa nini asituletee dalili inayoonyesha kwamba Muhammadi mtume?
Kadhalika qala, hivi hivi ndivyo walivyosema alladhina min qablihim, waliopita kabla yao, mithla qaulihim, mfano wa maneno yao hawa. Tashabahat qulub, zimeshabihiana nyoyo zao zimefanana hawa. Kad bayyana alayati, kwa hakika sisi tumezibainisha aya zetu, tumeziweka wazi, lakini liqaumin yuqinuna, kwa watu wenye kuyakinisha, basi aya zetu ziko wazi. Wakala alladhina la ya'lamuna, wakasema wale ambao wasiofahamu kitu. Almuradu bihim, makusudio hapa jumlatul mushrikina, pana kusudia jahalatul mushrikina, ni wale wajinga wa mushrikina, ni wa Kikuraishi. Wahum kufaru Quraishi, ambao ni makafiri wa Kikuraishi. Laula yukallimuna Allah, kwa nini asitusemeshe Allah? Ai hal lan yukallimuna Allahu, kwa nini asitusemeshe Allah mushafaha, ana kwa ana, au biinzali alwahi, au akatuteremshia na siye wahai alaina, juu yetu, biannaka rasulu, wa kutuambia kwamba we ni mtume wake, au tatina aya, au kutuletea aya dalili, ai taati au ai takuna burhanan, yani iwe kama ni dalili kwetu, wa hujja, na hoja, ala sidki nubuwatika, juu ya kusadikisha utume wako. Qalu dhalika, waliyasema hayo istikbaran wa inada, kwa kiburi na inadi tu. Kadhalika qala alladhina min qablihim, hivi hivi walivyosema waliopita kabla yao, mithla qaulihim, mfano wa maneno yao hawa, ai mithla hadha albatil, mfano wa batili hii shanii mbaya. Qala almukdhibuna walimukadhibuna, ndivyo walivyosema wakadhibishaji, min aslafihim, miongoni mwa wale waliowatangulia wao, lirusulihim, kuambia mitume, walioambia hivi hivi. Tashabat qulubuhum, zimeshabihiana nyoyo zao, zimefanana hawa. Ai qulubu haulai, nyoyo za hawa, wa man qablahum, na waliopita kabla yao, zinafanana fil ama, katika upofu, walinadi, na jeuri, watakdhibi, na ukadhibishaji, lilambiya, kuwakadhibisha manabii. Wa fi hadha, na katika aya hii, tasliyatun lahu, ni kiliwazo cha mtume analiwaza sallallahu alaihi wasallam. Kad bayyana alayati, kwa hakika tumezibainisha aya zetu, liqaumin yuqinuna, kwa watu wenye kuyakinisha. Ai kad wadhahna aladilla, tumeziweka wazi dalili, wa akamna albarahin, na tumesimamisha hoja, liqaumin yatlubuna alhaqa, kwa watu wanaotafuta haki, waliyakini, na yakini. Wa kulluha natiqatun, na dalili hizo zote zinatamka bisidqi, kuonyesha ukweli, ma jiita bihi, ya kile ulichokuja nacho Muhammad. Katika aya hii ni kiliwazo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa waumini. Allah anaposema wamesema ambao hawajui kitu, yani kama kuna watu wanakupinga, wanakubishia, wanakupiga vita, halafu ikashuka ikasema wanasema wale wasiojua kitu, yani wasiojua kitu ni hao wanaokupingia wewe, wanaokubishia. Hapa ina maana unapata kiliwazo kujua kwamba kuhakikisha kwamba kweli mimi niko kwenye haki. Wamesema wale wasiojua kitu kwamba kwa nini asitusemeshe na sisi Allah. Hii ni kiliwazo analiwaza Mtume sasa kwamba wameitwa hawajui, kwa maana wanaokupinga hawajui kitu. Lakini akaambiwa si mageni, kadhalika kala alladhina min qablihim, usishangae hawa kukupinga wewe na kusema hivi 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 ndivyo walivyosema waliopita kabla yao. Yote hii ni kiliwazo, taslia, sema zinafanana nyoyo zao hawa. Kwa hiyo hichi ni kiliwazo. Inna, hakika sisi Muhammadi, arsalnaka, tumekutuma wewe, bilhaqi, kwa haki, bashiran, wabashirie mema wenye kufanya mema, wa nadhiran, na uwaonye wenye kufanya vibaya, wala tusal, na hautaulizwa wewe, an ashabil jahimi, kuhusiana na watu wa motoni, hautakwenda kuulizwa. Madhali wewe umefanya kazi yako ya nadhiran, bashiran wa nadhira, basi wala tusal. Tena wakiamua kwenda motoni wenyewe, wewe hutakwenda. Kwa nini wakaingia huku, ilikuwaje? Hapana, ataulizwa mwenyewe kwamba bwana mkubwa, alam yaatikum rusulun minkum, hawakukujieni mijumbe kutoka kwangu kuja kukuonyeni na siku yenu hii? Wewe ulipofanya kazi yako, wewe hutoulizwa kabisa. Inna arsalnaka, hakika sisi tumekupeleka wewe Muhammadi, Bashiran, wabashirie mema wenye kufanya mema, wa nadhiran, na uwaonye wenye kufanya vibaya. Wala tusalu, na hautaulizwa Muhammadi wewe, an ashabil jahimi, kuhusiana na watu wa motoni. Inna arsalnaka bilhaqi bashiran wa nadhira, hakika sisi tumekutuma kwa haki kubashiria mema na kuonya. Ai arsalnaka ya Muhammadi bishariati nira, tumekutuma Muhammadi kwenye sheria yenye nuru, wa dini alqawimi, na dini madhubuti, bashiran lilmu'minina, uwabashirie mema waumini, bijannati naimin, kwa pepo zenye neema, wa nadhiran lilkafirina, na kuwaonya makafiri, min adhabi ljahimi, na adhabu ya moto. Wala tusalu an ashabi ljahimi, na hautaulizwa wewe kuhusiana na watu wa motoni. Ai anta lasta masulan, wewe si mwenye kwenda kuulizwa, amman lam yu'min, kwa wale ambao hawakutaka kuamini, minhu, miongoni mwao. Baada an badhalta aljuhuda, baada ya kushakutumia juhudi yako, baada an badhalta aljuhuda fi da'watihim, baada ya kutumia juhudi zako katika da'wa kuwalingania wao, hutakwenda kuulizwa tena. Innama alaika albalaghu, hakika wajibu wako ni kufikisha. Wa alaina alhisab, sisi wajibu wetu ni kwenda kuwahesabu. Wewe ukishafikisha kazi yako imekwisha, hisabu ni kwetu. Lakini walan tardha anka alyahudu, hawatokuridhia wewe Mayahudi. Lan harfu nafyin wa nasbin wa istiqbalin, wanasema watu wa nahwu, Lan harfu nafyi, harfu yenye kukanusha, wa nasbi, na yenye kunasbisha mudhari'i, wastiqbali, na huko kukanusha ni kwa wakati unaoko mbele unaokuja, yani hawato mpaka kiyama kitasimama. Walan tardha, hawatokuridhia, anka lyahudi, wewe Mayahudi hata siku moja hawakuridhii Muislamu, hata tatabia milatahum, labda ufuate mila zao. Kwa hiyo ukiona wewe Mayahudi wanakwenda na wewe, hujue kushawafuata, ndo maana ukishawafuata patakuwa pamoja na wewe, misaada mengi utapewa. Ukikohoa tu wamefika, bwana mkubwa unaumwa na kifua, dawa utaletewa, chanjo na nini na kila kitu utapewa, kwa sababu unawafuata mila zao. Usipofuata mila zao, kinanuka. Na hii ishadhihirika kwa zile nchi ambazo wamekataa kufuata nini? Uyahudi. Uyahudi leo ni wa Marekani, si ndo Mayahudi bwana? Kwani Yahudi unajua ni pale Israeli tu? Ukiwafuata wao, si unaona pale Israeli watu wanapigwa. Juzi juzi wameuliwa watu sijui 70 na ngapi pale, mpaka watoto. Marekani hasemi kitu kwa sababu ni nani? Ni Mayahudi wenziwe. Lakini nchi nyingine yule kule nani yule nani Mrusi akipiga watatu kule wapi kule Ukraine, si ndio? Kelele nchi dunia nzima atembea, jamani mwacheni, mpigeni vita huyo, msinunue chakula chake, msifanye nini, msifanye nini, manake mafanya mauaji. Aka wale kule hajasikia wakasema wana wanyimwe nini, wanyimwe, hakuna. Kwa sababu wale na wao ni wamoja, wanafuata nini? Mila zao. Wewe usiyefuata mtihani mpaka siye kutumefatwa, Na tumepewa tekea kubwa huku Afrika, tumeambiwa sijui vipi, sijui kwa maana sisi tumwache mkono bwana mkubwa. Hatukumwacha mkono, tutakiona cha mtema kuni. Yaani yeye ndo Mungu wa dunia. Allah msambaratishe. Nyie msiitikie amina, nitaitikia peke yangu amina. Si nyie mwaogopa? Ndio msharidhika na yeye. Walan tardha anka alyahud, hawatakuwa radhi kukuridhia wewe Mayahudi, walan hatta tattabi'a millatahum, ndio Walan tardha anka alyahuda wala nasara, Mayahudi wala manasara hawakuridhii wewe Muislamu, hata tatabia millatahum, mpaka ufuate mila zao. Mila manake ni dini yao, ndio mila eh? Mpaka ufuate nini? Mila zao, manake ufuate dini yao. Ushafuata basi. Kul, waambie, inna hudallahi, hakika uongofu wa Allah, huwa alhuda, ndio uongofu sahihi. Wala in ittaba'ta ahwaahum, na wewe ukifuata matamanio yao hao, baada alladhi jaaka, baada ya hicho kilichokujia wewe, minal ilmi, katika ujuzi na elimu hiyo, uhakikishe ya kwamba malaka minallahi, hautapata kwa Allah min waliyin, hutopata mlinzi, wala nasirin, wala wa kukunusuru hutompata kwa Allah. Walan tardha, hawatokuridhia wewe, anka, wewe Muislamu, alyahudu, mayahudi, wala nasara, wala manasara hawakuridhii, hata tattabia millatahum, mpaka ufate dini zao na mila zao. Kul, waambie, inna hudallahi, hakika uongofu wa Allah, huwa alhuda, ndio uongofu sahihi na wa kweli. Wala inittaba'ta, na ikiwa utafuata ahwaahum, hawa zao, matamanio yao, baada alladhi, baada ya kile ambacho jaaka, kilichokushakujia wewe, minal ilmi, katika elimu ya Uislamu na dini hii, malaka, hautapata minallahi, kwa Allah, min waliyin, mlinzi wa kukulinda wewe Allah atakapokuweka kibano chake, wala nasirin, wala wa kukunusuru mtetezi hautampata. Walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi millatahum, ay lan tardha anka taifatani, hawakuridhiwe makundi mawili hawa, yani alyahudi wa nasara, hata tatruka alislama, mpaka wahakikishe umeuacha Uislamu wako almuniri, wenye nuru, watatabiu dinahum, na ufuate dini zao alawaja, zilizokwenda kombo. Kul, waambie, hudallahi huwa alhuda, uongofu wa Allah ndio uongofu, yani dini ya kweli ni hiyo. Ai kul, waambie, lahum ya Muhammad, inna alislama huwa dinu lhaqi, Uislamu ndio dini ya haki. Wama adahu, na kisichokuwa Uislamu, fahuwa dhalal, ni upotovu tu. Wala in ittaba'ta ahwahum, na kama utakubali ukafuata matamanio yao, baada alladhi jaaka min alilmi, baada ya hichi kilichokujia katika ujuzi, ai wala in sayartahum, kama utawafuata ala araihim, juu ya marai zao na miono yao zaifa zilizokuwa mbaya, wa ahwaahum alfasida, na matamanio yao yaliyokuwa ya fasi yenye ufisadi, baadama dhahara laka alhaq, baada ya kukuudhikia wewe haki, bilbarahini satia, kwa hoja madhubuti, walhijaji alqatia, na hoja zilizokuwa za mkato kabisa, ma laka min Allahi, hautapata kwa Allah min waliyin, mlinzi, wala nasiri, wala wakukunusuru. Ai laisa laka man yakhfadhuka, hutompata wa kuhifadhi wewe, au yadfa anka iqabahu, au wakukukinga na adhabu yake alimi, yenye kuumiza. Alladhina atainahumul kitaba, wale ambao atainahumul kitaba, tuliowapa kitabu, yatlunahu, na wakakisoma, hakka tilawati, vile kinavyotakiwa kusomwa, ulaika yuminuna bihi, basi wanamuamini Nabii Muhammad. Kama Abdullah bin Salam anaisoma Injili akaisoma aijua itakiwavyo, basi anamuamini. Najashi kwa sababu anaisoma Taurat, Injili vile ilivyotakiwa kusomwa, anamuamini Nabii Muhammad. Lakini wanaosoma soma juu juu hawa, pengine mtu akitaka kuuliza mbwa, usiulize ulize, akiuliza sana mbwa, sasa wewe unapanda panda mapepo wewe. Hawa hawaamini wao. Lakini alladhina atainahumul kitaba, wale tuliowapa kitabu, yatlunahu, wakakisoma kitabu hicho, hakka tilawatihi, vile inavyotakiwa kusomwa, ulaika yuminuna bihi, basi hao wanamuamini Nabii Muhammad, wanaiamini Qur'ani pia. Lakini waman yakfur bihi, yoyote mwenye kumkataa Muhammad na Uislamu na Qur'ani, faulaika humul khasiruna, hao ndio waliokula hasara.
Alladhina atainahumul kitaba, wale tuliowapa kitabu, yatlunahu, wakakisoma, haqqa tilawatihi, vile kinavyostahiki kusomwa, ulaika yu'minuna bihi, hao wanamuamini Nabii Muhammadi au wanaiamini Qur'ani, wanamuamini na Allah pia. Waman yakfur bihi, na yoyote mwenye kumkataa Muhammadi na Qur'ani, faulaika, hao humul khasiruna, hao ndio wamekula khasara. Alladhina atainahumul kitaba mubtadaun, hii alladhina atainahum hii ni mubtada, wanasema wa hum taifatun min alyahudi, ambao ni makundi ya Mayahudi wa Nasara na Manasara. Aslamu, hawa ambao walisilimu, yatlunahu haqqa, hawa walisilimu kwa sababu wanakisoma vile kinavyotakiwa kusomwa, ay yakraunahu qira'atan haqiqa hiqatun, wanakisoma kisomo cha uhakika kabisa, kama unzila, kama kilivyoteremshwa. Ulaika yuminuna bihi, ay hadha khabaru mubtada, hii ulaika yuminuna bihi ndio khabari ya mubtada, alladhina atanu kitaba, khabari yake ulaika yuminuna bihi. Hadha khabaru mubtada, hii ndio khabari ya mubtada, ay fa ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli, duna almuanidina almuhrifina, kinyume na wale wenye kufanya inadi, wenye kwenda kinyume likalami llahi, wakayageuza maneno ya Allah. Waman yakfuru bihi fa ulaika humul khasiruna, wenye kumkataa basi hao ndio wenye kula khasara. Ai waman kafara bilqurani, walioikataa Qurani, fakad khasira duniyahu, huyo ameitia khasarani dunia yake, wa akhiratihi, na pia na akhira yake. Wamekula khasara kote kuwili, duniani na akhira. Inshallah, wallahu alam. Tuwekeni hapo, kama kuna swali inshallah tuulize. Naam.
Swali katika historia pia tunaona kwamba kuna sisi tunasoma historia kwa kusoma sasa tukasoma kitu ambacho Nabii Muhammad alipowatuma wale maswahaba zake, alipowatuma maswahaba kwenda huko kwa mfalme Najashi, hadi tunakuwa kipindi kile, yani huwa walikuwa wanatumia farasi na vitu vingine.
Aki? Aha. Naam.
Kwa sasa baadaye tukaja kusoma kuwa pale palichimbwa ile Suez Canal ambayo ilitenganisha baina ya ile bahari. Hasa ile Suez Canal ni ya kweli au labda alitumia kitu kingine kuvuka mpaka kufika huko?
Shekhe, swali lako niseme mie silijui, maana mambo ya jiografia haya. Kwa hiyo mimi hilo sina ujuzi nalo. Aliyosoma jiografia ndio mambo hayo, eh? Mambo ya mpaka gani umekuwa, mie hilo silijui shekhe. Wallahu a'lam. Naam. Kuna jingine? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.